Tuzidi kukutaarifu mtazamaji nanyi kuwa Tume ya Kitaifa ya Muungano na Maridhiano nchini NCIC imeshtumu vikali matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na matamshi yake kuhusiana na ghasia ya baada ya uchaguzi iliyoshuhudiwa nchini katika uchaguzi wa mwaka 2007. Aidha, tume hiyo imewaonya wanasiasa kutojihusisha na siasa za kikabila. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hiyo.
Kufuatia kesi ya mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya aliyekamatwa kutokana na semi zake za chuki na hatimaye kuachiliwa kwa dhamana, Tume ya Muungano na Maridhiano nchini, yani NCIC, imemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kujiwasilisha mbele ya tume hiyo.
Because as you might remember, some weeks back we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it.
Wakimkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi yake kuhusiana na ghasia baada ya uchaguzi iliyoshuhudiwa nchini katika uchaguzi wa mwaka 2007. Tume hiyo imetaja matamshi hayo kuwa kejeli kwa manusura wa machafuko hayo.
He referred to the 2007-2008 post-election violence as a Christmas party. Certainly, these thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history.
Tume hiyo iliendelea na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kushiriki siasa chafu ya uchochezi ambayo itawagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila, haswa katika wakati huu ambapo uchaguzi umekaribia, huku wakidai kuwa watashirikiana na idara za usalama nchini kuhakikisha uwajibikaji wa viongozi.
We urge all leaders to rise above divisive politics and commit to issue-based engagement that puts the interest of the nation above personal and ethnic agendas. We have observed with deep and growing concern the early signs of political mobilization along ethnic lines.
Hata hivyo, tume hii ilijipata pagumu kuelezea iwepo tume hiyo inaegemea upande mmoja wa kisiasa na kuwainda waliokuwa katika upinzani na kuwaachilia huru walio serikalini.
We are actually very fair. We treat all Kenyans equally. And we have summoned governors, senators, any Kenyan.